Tanga ni moja ya maeneo ambayo ni wanufaika wa miradi mingi hususan inayogusa kwenye sekta ya afya, hususan kwenye malaria. Ninaweza nikasema machache tu hapa. Moja, miezi michache nyuma iliyopita tulifanya uzinduzi wa mradi mmoja mkubwa wa kuua viuatilifu kwenye mabwawa yetu yote ambayo ndio yanayopelekea mazalia ya mbu kwenye maeneo yetu. Tulifanya hilo zoezi hapa hapa jiji ambalo lilikuwa chini ya ufadhili ya wenzetu wa Swiss. Zoezi hilo tunaamini limeendelea na kwa kiwango kikubwa takwimu za malaria kwenye wilaya yetu ya Tanga zinashuka mwaka hadi mwaka. Kwa takwimu zilizopita tulikuwa tuna malaria wastani wa asilimia 17.3, lakini tumeshuka mpaka kufika asilimia 14.7. Hii haiji bahati mbaya, inakuja tu kwa sababu ya msingi kwa afua nyingi na kubwa ambazo zinaendelea kufanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi binafsi kama viongozi wa jiji la Tanga tuwashukuru sana na tuendelee kuwatakia kila laheri, hususani kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya afua ambazo zinagusa kwenye sekta hii ya malaria. Lakini pamoja na hilo, tunajua tuna afua zingine zikiwemo za ugawaji wa vyandarua kwa mama wajawazito ambalo linaendelea siku hadi siku, na tunaamini hizi afua zote ambazo zinaendelea kufanyika kwa miaka mpaka tunafika 2030, inawezekana ile azma ya serikali ya kufika zero malaria tukaifikia, kwa vile tayari kuna miradi mingi ambayo tunaendelea nayo ya kutokomeza malaria. Sasa pamoja na hilo, serikali ikaona hapana, ije na mpango mwingine. Sisi Tanga jiji tunatarajia kupokea vyandarua kwa wanafunzi wetu takriban 66,039 ambavyo hivi vitagaiwa kwa watoto zetu wa shule. Wakigaiwa, tunaamini kila nyumba itakuwa ina chandarua ambacho kina dawa na hakutakuwa kuna mbu wowote ambao wanazengea zengea kwenye nyumba zetu, manake vyandarua ambavyo vitakuwa vinatumika vitakuwa vina dawa. Lakini jukumu ambalo tutakuwa nalo sasa ni kuendelea kuhamasishana, manake kuna wakati mwingine tumekuwa tunachukua vyandarua hivi tumekuwa tunaenda kuvitumia kwa matumizi mengine ikiwemo ya kufugia kuku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi sisi wenyewe kama nyumba kwa nyumba tutapita, manake tayari tuna uhakika vyandarua hivi vinaenda majumbani. Tunaweza tukaingia mpaka vyumbani kukagua hivyo vyandarua kama vinatumika. Na nikuhakikishie tu, mkuu wa wilaya kwa nafasi yake anaruhusiwa kuingia popote sehemu yoyote, ili mradi anatekeleza majukumu yake ya mkuu wa wilaya. Nitaingia vyumbani kukagua kuona kama neti hizi zinatumika, Mheshimiwa Mkuu.
Majina yangu naitwa Carlos William, natokea shule ya msingi Mwakizaro. Namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutupatia vyandarua, kwa maana.